Unajua, hatima nyingi kubwa zinaharibiwa na kushambuliwa na uchawi, na uchawi umewafanya watu wengi wakubwa kusambaratika na kuharibika, lakini watu wengi hawajui kama maisha kwao yameshambuliwa na uchawi. Hizi ni dalili tatu kubwa kuwa umeshambuliwa na uchawi, au kuna uchawi kwenye maisha kwako, au kuna uchawi unatenda kazi kwenye familia yako. Namba moja, unapoona unafanya vitu na vinaishia njiani, ukianza project yoyote au ikamilishi, hakuna project ambayo imewahi kukamilika kwenye mikono yako, au hakuna kitu chochote ambacho umewahi kukifanya ukakianzia mwanzo na mpaka mwisho ukakikamilisha vizuri. Hii ni dalili inaonyesha kuwa kuna nguvu ya uchawi ambayo inatenda kazi kwenye maisha kwako. Lakini pia namba mbili, unapoanza kuota ndoto za namna ya kukimbizwa, unapoota unakimbizwa kwenye ndoto, unapoota uko polini peke yako, unapoota unazungukwa na miti mikubwa, unapoota uko shimoni, unapoota uko chooni, unapoota upo mahali ambako ni ukanda wa pwani, hizi ni dalili kuwa kuna uchawi unayeshambulia maisha ya kwako. Na namba tatu, unapotawaliwa na hofu kupita kawaida, hofu ya kushindwa kufanya jambo lolote, hofu ya kushindwa kujishughulisha na kitu chochote. Yaani ndani yako tayari kuna hofu ambayo inakupelekea msongo wa mawazo, inakupelekea kushindwa kujiamini. Hii inamaanisha ni tayari maisha yako yameshambuliwa na uchawi. Na ukishajua hivi, fanya hivi, unaweza ukaomba maombi haya. Nenda moja kwa moja katika kitabu cha Hesabu 23:23, kinasema wala hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na uende moja kwa moja ukatae uchawi. Moja kwa moja unaweza ukasoma pia Luka 10:19, anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Nge na nyoka ikiwa inamaanisha uchawi na ushirikina. Ukitumia mistari hii utashangaa uchawi unaharibika kwenye maisha kwako na tayari nuru inaingia. God bless you. Shalom.